Kuswali.
Bwana, mwezi mtukufu huko, lakini kwamba mtu alikuwa anaoga katikati ya uwanja.
Bwana wewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mzito, watu wanaendekeza shiriki mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nimesikitika, na mimi nilichosikitika ni kwamba nimeona watu wanapambana kutafuta alama moja, alama moja kuja kufanya sherehe Dar es Salaam. Yaani unapambana kutafuta alama moja kwa shiriki kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni aibu.
Wanalia wanasema mwamuzi kama vile hakuwatendea haki.
Mimi nitaendelea kusimamia misimamo yangu. Namuomba tena Mheshimiwa Waziri wa Michezo Bwana Makonda, Mheshimiwa Paul Makonda, mimi kama shabiki wa Yanga personally, wala sijashirikisha wadau wengine wa mpira wala hata Yanga haihusiki. Yaani mimi kama mdau wa mpira ambaye naumia kuona watu wanadanganya ulimwengu, naumia kuona watu wanadanganya ulimwengu. Yaani mtu anatoka Zanzibar amecheza kamkumbe kamkumbe, kapata matokeo ya sare, anarudi Dar es Salaam anashangilia, anadanganya ulimwengu kwamba yeye ameonewa. Naumia kwenye ule mchezo. Kama kuna klabu imebebwa ni Simba Sports Club. Simba imebebwa.
Sehemu gani?
Mheshimiwa Waziri, mimi naomba VAR kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, dabi ya Kariakoo inayofuatia, tuwepo na VAR. Yaani VAR ndio itaenda kumaliza mzozo wa fitina wa matukio yote. Kwanza kuwepo na VAR, lakini pia marefali wa mchezo huo watoke nje kama ule mchezo wa ligi kuu wa maamuzi walivyotoka Misri. Yaani jopo lote la marefali litoke nje, waje na VAR, tuje tucheze pale, tukutane uwanjani sisi na wao, alafu tuone nani, yani unajua VAR imekuja kufuta kila aina ya tatizo kwenye mpira wa miguu. Mchezo wa juzi kama kuna timu imebebwa ni Simba. Simba imebebwa jamani, sio kidogo. Yaani mimi nawaambieni, goli wanaolililia Simba sio goli la halali, ni goli la haramu. Lile ni goli kama nguruwe shekhe. Goli wanaolililia Simba la Selemani Mwalimu ni kama nguruwe, ni haramu ile. Unalilia haramu shekhe, unalilia haramu, ile ni haramu. Selemani Mwalimu, ona hata aibu basi. Kontrol yako ya kwanza, mpira umeuzima kifuani, umeushusha na mkono. Mpira umeushusha na mkono baada ya kutoka kifuani, umeupoza kwa sababu ulivyoutuliza kifuani mpira ulikuwa unaondoka. Umeutuliza na mkono. Basi hata kwamba ndo katika wale marefa wanne tufanye yule linesman namba mbili yule ambaye amekaa upande ule kwa Kayoko kule, alokaa upande wa Kayoko kule kulia kwake, hajaona, na kati yeye anamuona Selemani Mwalimu anavyocontrol mpira anaushusha na mkono. Ramadhani Kayoko naye eneo alilokaa naye hakuona. Simba wanarudi Dar es Salaam wanalilia goli la nguruwe, goli la haramu. Lile goli ni la kulilia kweli, lile ni la kulilia.
Wanasema angekuwa
Shekhe, nisikilize mimi, kama inakuja VAR lile sio goli. Au kama nyie mfuatilii mpira Ulaya, sawa. Mpira Ulaya unavyochezwa kwenye VAR, movement yote ya goli likiingia, ili goli liwe halali inaanzia kwenye move ilipoanzia. Goli la Simba mnalolisema hili la haramu, ili goli la haramu hili, move yake imeanzia kwa Luemba, pasi kampa Selemani Mwalimu, ka control hapa, kaushusha na mkono, Bakari Nondo akauokoa. Ikaenda kule kwa Innocent Aula akapiga cross, ndio Selemani Mwalimu akafunga. Ule mpira ulivyoshikwa tu tayari lile sio goli, lile sio goli. Haya, tuulizane, offside ya Dube ilikuwa ni offside?
Kibendera kiko chini.
Kanyanyua. Kwani alonya, kama wewe unaamini kile kilikuwa chini, ilikuwa ni haki, mbona alichokinyanyua unakikataa? Kwani saizi hapa tunavyoongea mimi na wewe lile mpira umeisha ngapi ngapi? Si bila bila. Maana yake kibendera zikakataa. Kama amekataa maana yake sio goli. Sasa mimi nakuuliza wewe, Prince Mpumelelo Dube kapigiwa pasi ya dhahabu, pasi mkunjo, pasi ndizi, pasi kafika, Dube kachomoka, kabaki yeye na Nyanda, alafu huku kuna mudasilia ya basi kasogea kwenye position goli kabisa, yani kama unasema ni chance ya wazi ya goli, tayari watu wanaingia kambani, refa kanyanyua kibendera, unaenda kwenye VAR, kwenye VAR wanakwambia Dube funga kwanza, tutarudi tucheki VAR. Si umenielewa?
Ulaya wanasema Dube funga kwanza, turudi tucheki kwenye VAR. Alafu inaamuliwa, watu wakiangalia wakichora mistari wanamuona beki wa Simba kule Nickson Kibabage amemzidi Dube. Watu wanaita kati. Hamjaona Luemba faulo zake alizozifanya? Alitakula ale kadi ya manjano faulo ya Dickson Job ambayo imemuondoa uwanjani Dickson Job. Baada ya hapo alitakiwa kula tena yellow kadi nyingine ambayo alikuja kufanya faulo makusudi. Refa akaziona zote mbili na akamezea mate. Ule mchezo Simba hakutakiwa kumaliza wakiwa wote. Watakiwa wamalize wakiwa pungufu. Shekhe, mbeleko iliyofanyika pale, sisi kama waandamizi watu wa Yanga tumeona, kwa sababu Simba tumewafunga mara 6 mfululizo, ndio maana hujaona tukipiga kelele sana. Lakini wao kujikomboa mchezo mmoja kupata sare, sisi wenzenu mpaka sasa hivi niwaambieni kama hamjui, tunahesabu tumewafunga mechi 6 na nusu.
Hesabu.
Tumewafunga Simba mechi 6 na nusu. Yaani hilo msilifute. Yaani ile mechi ya juzi ya Zanzibar Guantanamo Bay ni nusu, nusu ushindi ulikuwa wenu, nusu wa kwetu. Tumetoka sare, tumegawana. Mpaka sasa hivi Simba tumewafunga mechi 6 na nusu. Tunawasubiri mechi ya 7 na nusu mfululizo. Hizo hatukati. Mkipata nusu nyingine inakuwa 7. Yaani mkibahatika kutoa sare mchezo wowote tu inakuwa tumewafunga mechi 7 kamili. Sasa hivi tumewafunga mechi 6 na nusu. Kuku nyinyi, kashangilieni sare huko mnakoshangilia. Mnashangilia sare.
Ahmed Ally anauliza yale matobo ya nini?
Tobo Zanzibar kawaida kuna kituo kinaitwa Tobo la kwanza, kuna kituo Zanzibar kinaitwa Tobo la pili.
Yale yapo mbali, yale yapo mbali.
Zanzibar sasa waulize kwa nini kule Zanzibar matobo yapo? Kule kuna tobo la kwanza, kuna tobo au unaogopa mashehe wangu wa Zanzibar? Zanzibar tobo kitu cha kawaida. Zanzibar unauliza, Zanzibar kuna kituo kinaitwa Dole. Zanzibar wewe unashangaa matobo, matobo kitu cha kawaida shekhe.
Godi, tuje kwenye hili. Tumeona wachambuzi wanazungumza na wanasema lisemwalo lipo kama alipo laja. Inatajwa Yanga kwa sasa grafu yake imeshuka, na huu ndio ukweli kwamba Yanga imeporomoka, lakini nyinyi watu wa Yanga hamtaki kukubali
Nacheka sana. Unajua mtu anakwambia grafu ya Yanga imeshuka. Mtu anakwambia hivyo. Wewe msikitikie kwa sababu unaipandisha hiyo grafu kutoka mwaka gani mpaka mwaka gani? Labda tuanzie hapo kwa sababu ili tupate kuelewana vizuri. Kwa sababu ndani ya miaka 4 grafu ya Yanga bado inazidi kwenda juu. Mafanikio yetu ni makubwa kadiri ambavyo unayalinganisha na ya mwaka uliopita. So far wewe hujajua tu. Kuna kitu hapa katikati. Ngoja kwanza mchezo wa Azam umalizike, Yanga na Azam. Alafu nitakuja kukumbusha kwamba nilikwambia mchezo wa Yanga na Azam ukiisha ni nini ambacho tulikuwa tunakifuatilia.
Wanasema wataicheza hiyo mechi.
Wewe tulia wewe. Azam jana kaenda kudraw kwa na Pamba Jiji. Hawa wote si ndio wale wale. Wewe tuachie sisi.
kwenye la Yanga kushuka kiwango.
Mimi kwangu kwenye ukiangalia kwenye data Yanga kwenye consistency, tunafanya matukio yetu kwa consistency yote. Ukiangalia kwenye mchezo wa kimataifa kuingia group stage ni miaka 3 mfululizo Champions League tunaingia group stage, ambayo yalikuwa ndio malengo makuu ya taasisi. Malengo makuu ya taasisi, achana na akili za watu wengine. Malengo makuu ya taasisi ni kucheza group stage, na tumeicheza mara 3 mfululizo. Hakuna taasisi nyingine yoyote nchini Tanzania iliyocheza mara 3 mfululizo group stage ya Champions League. Lakini ukiingia kwenye makombe ya ndani, tumebeba makombe yote ya ndani, ukimaanisha kwamba kombe la ligi kuu, kombe la FA, sijui kombe la nini, makombe yote. Na hapa nitoe fursa hii kuwapongeza benki ya NBC kwa sababu kupitia meneja wake wa meneja wa benki au unaona hapa kutoka hapa Yanga tulipo hapa makao makuu kuna branch la Kariakoo hapa hapa katikati hapa Kariakoo hapa kwa Mohamed hapa, meneja wa benki anaitwa Mohamed hapa, moja kati ya mabranch bora anaotoa huduma nzuri za benki. Mimi nilienda pale nikamwambia Mohamed meneja, mnavyoendelea kutoa tuzo mjue kabisa hizo tuzo zote zinaenda kwa Yanga. Wachezaji wa Yanga, kocha bora wa mwezi wa kwanza ni kocha Pedro Gonçalves, na kocha bora wa mwezi huu wa Februari, mwezi wa wapenda nao, wajiandae kwamba wamwandalie tuzo yake nyingine, anapiga hat-trick. Kwa kapiga tuzo ya mwezi wa 12, kocha bora Pedro Gonçalves. Kapiga tuzo ya mwezi Januari, na mwezi huu Februari anaichukua Pedro Gonçalves. Kwa hiyo nimemwambia meneja wa benki na ninamwambia na bosi mkuu wa NBC, tuzo Ya mwezi Februari ni tuzo ya Pedro Gonçalves. Wajiandae kumwandalia tuzo yake iliyo bora, sisi tuchukue mafao yao. Kwa hiyo ukiangalia kwa mafanikio bado timu yetu inapanda juu, tuna grafu nzuri, grafu ya kumfunga mpinzani wetu bado iko bora. Kumfunga mechi 6.5 mpaka sasa hivi sio kitu kidogo. Yeye unamwona anashangilia nusu tu ya mechi ile anashangilia. Lakini sisi mpaka sasa hivi tunaonekana bado tuna hasira nao. Tunataka kuwafunga 10 mfululizo ili tuenjoy.
Kwa uchache sana, Okello amefeli wapi?
Okello bado hajafeli. Okello bado hajafeli, ni mchezaji ambaye anaingia dirisha dogo. Kwenye kila timu sio kila mchezaji anaingia kwa haraka. Yaani hilo lieleweke. Unaweza ukapata bahati ya kumuona mchezaji fulani ameingia kwenye mifumo kwa haraka na mwingine akachelewa. Ni kama shule tu, mnaweza mkasoma watoto 300 wakafaulu watoto 100, 200 wengine wakaanguka. Lakini kwa Okello kuingia kwenye dirisha dogo mpaka sasa hivi anachokifanya ni nadhani ni mifumo tu ambayo ya mwalimu Pedro Gonçalves hajaingia vizuri, na akipata nafasi baada ya muda ataingia vizuri. Sisi tunamwangalia Okello zaidi for the next season. Mchezaji aliyoingia dirisha dogo mpe muda, mpe muda. Sisi wanayanga tumekubali kumpa muda Okello.
Kuna mtu atakwambia mbona Libasse Gueye naye kaingia dirisha leo?
Kwani ameingia dirisha dogo Libasse Gueye amfani? Mtajie namba za Libasse ambazo za maana sana zinazomzidi Depo. Mbona Depo kaingia dirisha dogo kafunga magoli mengi kuliko wachezaji wa Simba walioingia dirisha dogo?
Anicet Oura.
Sasa ndio nakwambia mchukue Depo, mchanganye huyo Innocent Waula, mchanganye na huyo Libasse Gueye. Namba zao zinamkuta Depo. Mbona Depo amecheza over kuliko wachezaji wao? Hapo napo pamekaje? Acha kulinganisha makande na maharage, shekhe. Makande lazima yawe na mahindi, lakini na maharage yenyewe yawepo, na maharage hayawezi kuwa na mahindi. Si umenielewa? Makande na maharage ni vitu viwili tofauti. Ili yaitwe makande lazima mahindi yawepo.
Walimgusa Depu mara baada ya mchezo wakasema si mchezaji wa mechi kubwa.
Mechi 5 goli 5. Wewe unasemaje hapo?
Kwamba Depu sio mchezaji wa mechi.
Wanaye mtu kama huyo? Mechi 5 goli 5. Wanaye mwanaume kama huyo? Hiyo mashine ya magoli. Unaongelea huyo ni striker top top. Kama hajafunga kwenye dabi ya Kariakoo, mwendelezo upo na mechi zingine mbele zipo. Kwani Fiston Mayele si amewafunga sana Simba?
Kwamba sio
Aliwafunga mechi zote.
kwamba kuna uhalisia kwenye mechi Godi, kwamba kuna uhalisia kwenye mechi kubwa Depu haonekani.
Alikuwa mchezaji wa mechi ndogo. Shekhe, mechi kubwa sisi tunazocheza za ligi kuu zote ni mechi kubwa, hakuna mechi nyepesi.
Kwamba mechi ya Farabati.
Hapa yenyewe tunatoka tunaenda kucheza mechi na Singida, sio ndogo, ni big mechi. Tukitoka na Singida tunakuja kucheza na Azam, sio ndogo. Kwenye ligi kama mnajua kwenye ligi kuna mechi ndogo, ndio maana Simba atoaga sare na Dodoma Jiji na nani, ndio maana apoteza ubingwa. Ndio maana Simba anapoteza ubingwa kwa sababu kumbe yeye anafikiria kwamba hii ndio ya kutolea macho, hii ya kawaida. Sisi tutatolea macho kila mchezo mgumu.
Kuna wanaochukulia mchezo huo ni rahisi dhidi ya Singida, wanasema kwamba ni familia.
Sasa sisi tunaenda kucheza mchezo mgumu na Singida Black Stars, na hakuna mwana Yanga ambaye anatakiwa kulichukulia poa hilo. Tayari kwenye magrupu yetu tushaambizana wana Yanga wote, sasa hivi uelekeo ni Singida. Mashabiki wa Yanga tulipe nauli zetu kwenye matawi yetu, twende Singida, twende tukaangalie mchezo wetu wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Hakuna mchezo mwepesi ndani ya jengo hili. Sisi kila mchezo wa fainali, na ndio maana makombe hapa yako mengi kuliko klabu yoyote. Unalo lipo, yameisha. Asanteni.